Mimi nikaanza kwenda kuhubiri Injili na hubiri Injili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Natoka narudi nyumbani, nakuta mke wangu hamna chakula, kodi tunadaiwa, tuna vita ambayo si ya kawaida. Na pale sasa maisha yale yale kama tulioishi pale Ngara yakaanza. Sasa afadhali Ngara tulikuwa tunaweza kwenda kuokota okota mashina ya magimbi kwenye shamba la watu. Sasa Mwanza tutaokota wapi? Hatuna pa kuokota. Na watu wote waliokuwa upande wetu katika huduma wote wameibwa mioyo, hakuna anayetubariki hata mmoja, bali kila mmoja anatulaani. Kila mmoja anatulaani. Anatuambia sisi ni pepo. Mwingine anasema hili, mwingine anasema hili. Meseji hapo zinakuja za matusi, simu zinapigwa za matusi, taarifa ambayo kwa hiyo unaogopa, una mahala pa kwenda kuomba. Na pale ni wageni, hatujazoeleka, tutafanya nini? Hatuna mtu yeyote wa kutusaidia. Kwa tukakaa katika ile nyumba, huku tunadaiwa kodi, huku tunaambiwa tutafukuzwa ndani ya nyumba, huku hatuna chakula, hatuna pesa, hatuna pa kukimbilia. Tuna ndugu, hatuna rafiki. Tukaishi pale. Narudi nyumbani, nikirudi nyumbani nakuta mke wangu amejifungia ndani ya nyumba na watoto. Hamna tamia, hamna chakula, hamna sukari, angalau wapike chai wanywe hivyo hivyo. Kwa tunabaki tumemwangalia Mungu. Tumemwangalia Mungu. Mimi natoka, ikifika asubuhi natoka, naondoka, naenda kuhubiri Injili. Nashinda huko nahubiri Injili, natangaza habari njema za Bwana Yesu. Watoto wetu wakaanza kuumwa njaa. Wanapoumwa njaa natoka kwenye nyumba zile za kupanga. Watu mlio kwenye nyumba za kupanga mnajua. Wanaenda kwa majirani, wanakuta wanakaangiza kweli kweli. Wanakaanga nyama, kila mmoja anakaangiza chakula chake alichokiandaa kizuri. Watoto wetu wanaenda pale kudoea doea, wanaokoa kwenzi. Nikirudi nakuta mke wangu ananiambia, mume wangu, mtoto wetu mkubwa amekuja hapa analia. Nini? Amepigwa. Kwa nini? Anafukuzwa. Asidoe chakula cha watu. Mwambia mke wangu, nyamaza. Ipo siku Mungu atatukumbuka. Ipo siku Mungu atatukumbuka. Lakini pamoja na hiyo tunatiana moyo bado. Unaangalia pa kutokea papo. Hapapo. Sio kwamba tunatiana moyo kwamba kuna mahala ambapo tunategemea. Hakuna mahala ambapo tunategemea. Hapapo tunapotegemea maisha yanabaki vile vile. Maisha yanarudi vile vile. Ila tunayemtegemea tu ni Mungu peke yake. Tunayemwangalia tu ni Mungu peke yake. Bila huyo hakuna ambaye tulikuwa tunaweza kumwangalia. Kwa tukaishi pale mwaka 2010 kuanzia 2017 Mwanza mpaka 2018 kuja 2019 mwezi wa kwanza. Sasa 2017 mwishoni mpaka 2018 yote tukaimaliza tukiwa Mwanza. Nahubiri Injili pale, lakini Injili naihubiri kwa shida. Wakati mwingine nakamatwa, napelekwa tu polisi, nashtakiwa, nasingiziwa, nafika kule naitwa nabii wa uongo, naitwa navuruga amani ya watu pale napokuwa nahubiri Injili. Siku nyingine naenda kuhubiri Injili nakamatwa na watu wanakuja kunipiga. Mara kadha wa kadha nimepitia kwenye majaribu ya kutaka kupigwa kwa ajili ya Injili. Hata kupigwa nilishawahi kupigwa siku moja. Shawahi kukunjwa shati nikiwa nahubiri Injili. Nipigwe niache kuhubiri Injili. Siku nyingine nilimwagiwagwa pombe nikiwa nimeshika Biblia, tena ni na mke wangu yuko hapo, tuko na watoto wetu, tuko kwenye Injili. Litokea tukio, Kaja watu wametumwa, wakaambiwa ebu huyu jamaa mshambulieni. Nikashambuliwa na chupa za bia, nikamwagiwa pombe. Chupa za bia zikawa zinatikiswa, alafu pombe inaachiliwa inanimwagikia. Biblia yangu mpaka leo ina matone ya pombe. Kinamshukuru Bwana Yesu kwamba wale watu wakati tukiwa tushatoka Mwanza tushakuja Dar es Salaam, walijirudi wakatubu, walinipigia simu wakatubu. Nikaongoza sala ya toba kwenye simu. Bwana Yesu akawasamehe. Mpaka sasa hivi ni watu wazuri sana, wanamtumikia Bwana. Hakika nilimshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, lakini tulishambuliwa nao watu. Hiyo siku nakumbuka nilikamatiwa fimbo, watu wakakusanyika wengi sana. Nikaloa pombe, nguo zote, watoto wangu wakamwagiwa pombe, mke wangu akapigwa. Basi tukaondoka tukarudi nyumbani, tukakaa ndani, hatuna la kufanya, lakini tunaona kila ukicha linakuja tukio hili, linakuja tukio hili. Ila kubwa ninalolizungumza hapa ni nini? Sio kwamba nikwambie matukio aliyonipata tu niishie hapo, hapana. Yaani kikubwa ni kwamba katika haya yote tuliyemwangalia akatuokoa, akatupigania ni Mungu. Ni Mungu. Tulikuwa tunakumbuka kwenye Biblia watu ambao wamepitia maisha magumu, akina Yusufu, akina Danieli, akina Shadrach, Meshach, akina Abednego, akina mitume, kina Paulo, akina Petro. Tunakumbuka mateso ya Bwana Yesu aliyoteswa. Tulipokuwa tunakumbuka hayo, hayo tu yalikuwa anatufanya tuzidi kuvumilia, tuzidi kuvumilia, tumuone kuwa Mungu wetu ndiye atakayetupigania na Mungu wetu ndiye mkuu atakayetusaidia. Kwa hiyo tulivyokuwa tunazidi kuvumilia katika hayo, Mungu tunaona tu anatupigisha hatua, anatupigisha hatua, anatupigisha hatua, tunakwenda, tunatembea, tunatembea hatua moja kwenda nyingine, hatua moja kwenda nyingine. Ona maisha ya Mwanza pale yalikuwa ni maisha ambayo si mepesi. Yalikuwa ni maisha ambayo ni magumu. Ikafika wakati kapata muujiza fulani. Muujiza huo ulikuwa ni muujiza wa kiwanja kwa mtu ambaye nilimuombea, Mungu akamtendea muujiza, akanipa kiwanja. Aliponipa kiwanja, nikaona Mungu hapa, Mungu ameanza kututokea. Nikamwambia mke wangu, saa yetu ya kuanza kubarikiwa na sisi imefika. Baada ya kuwa ametupa kile kiwanja, tumekipata, tumekabidhiwa, bado maisha ya kubadilika. Maisha yalizidi kuwa magumu. Pale Mwanza nakumbuka hadi umeme tulikatiwa. Sisi laini ya kwetu tulikatiwa kwa sababu tunakosa hata hela ya kuchangia umeme. Kwa tulikatiwa, tukabaki hatuna umeme, tunaishi gizani. Bado chakula hatuna. Pale Mwanza godoro tumenyang'anywa, kitanda tumenyang'anywa, kizuri tulichokuwa tunaishi tunalalia, nikakuta wamevichukua vyote. Tukawa tunalala chini kwenye mkeka, kwenye jamvi na mke wangu. Tukalala pale chini, tunasema basi ngoja tulale chini tubaki na Yesu. Mwaka 2018 wote tunalala chini na mke wangu, kuja mpaka 2019 mwezi wa kwanza. Hatuna hata kitanda hata godoro kwa sababu hatuna hela ya kununua. Hatukuwa na hela ya kununua. Tukawa tunabaki kwenye kumwamini Kristo. Tukawa tunabaki kwenye kumwamini Mungu katika kila jambo. Lakini maumivu ambayo hayavumiliki. Bado shetani akainua watu ambao walianza, wengine lile kundi ambalo lilituasi pale Mwanza likali linakuja kutushambulia kwa maombi.
Lile kundi ni kundi la wale watu ambao tulikuwa nao kwenye huduma ya Mwanza, ambalo ndo nimesema mwanzoni kwamba ndio waliotuasi wakaamua kujitenga, watu wache peke yetu. Lile kundi sio kwamba lilikomea pale, yule kiongozi wao aliendelea kufanya vita kwetu. Akaleta baadhi ya watu wapange kwenye nyumba ile tuliyokuwemo. Kwa hiyo kila jioni walikuwa wanakuja pale kufanya maombi. Wanapokuja kufanya maombi, maombi yaliyokuwa yanafanyika pale ni ya kutushambulia sisi tukiitwa pepo na wachawi na mahajenti wa kuzimu. Kwa tukawa tunashambuliwa waziwazi hadi majina yetu yanatajwa, tunasikia. Yaani jina linatajwa, kama jina langu mimi naitwa Prince. Kwa natajwa Prince, agenti wa kuzimu, tunakuzika. Tunakuzika. Kufa kabisa. Kimaliza kutaja Prince wanataja mke wangu. Mke wangu jina lake anaitwa Dorcas. Dorcas ni jina ambalo nilimpa mimi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini jina la kwao anaitwa Paulina, aliloitwa na wazazi wake. Hilo ndo jina sasa la ubatizo ambalo hadi kwenye vyeti ndo lipo Paulina, ila Dorcas nimempa mimi kwa kibibilia, sio la ubatizo kwa wazazi wake. Kwa wakawa nataja Dorcas, tunakuua, we ni mchawi. Hayo yote tukawa tunasikia. Ikafika wakati wale watu nikaanza kusimama na simama kwenye laini ya ile nyumba ilikuwa imetenganishwa vyumba huku na huku, nasimama na kamata Biblia na hubiri Injili. Nawaambia acheni uovu mnaofanya mtahukumiwa. Ninapowaambia wanakuja kunishambulia, na kundi lile kubwa lilikuwa ni wanawake. Wanakuja kunishambulia mimi na mke wangu wazi wazi. Lakini katika yote tukawa tukikaa na mke wangu tunaambizana, huyu anayetushambulia ni shetani, kwa anataka na sisi tupigane. Tukipigana tutakuwa tumemkosea Mungu. Tukikunja ngumi tutamkosea Mungu. Sasa tufanyeje? Tutajiteteaje? Kuama pala hatuna jinsi ya kuama. Ili tuame lazima tutafute nyumba tukiwa na fedha. Hatuna fedha hata mia. Na watu ambao wangetoka nyuma yetu ndio hao wanaotushambulia na wanafunga mpaka maombi ya kutuzika, ya kutushambulia tufe. Tunaitwa maajenti wa kuzimu. Kwa wakatupitisha kwenye mazingira magumu sana lile kundi, na tukashangaa lile kundi lote wakaja tena kupanga nyumba kwenye mazingira pale. Yaani kama vile ni movie fulani, yani imetengenezwa mpaka sisi wenyewe tunajiuliza hivi ni movie gani hapa inaendelea, inachezwa hapa? Ni mkanda gani hapa unachezwa? Maana tunashindwa kuelewa nini kinafanyika na ni faida gani mtu anapata. Lakini ndo hivyo, shetani yuko kazini. Katika yoyote tukaendelea kumwangalia Mungu. Pamoja na kwamba wengi sana wamejirudi, wametubu na Mungu akawasamehe, na sasa hivi wanaendelea tu vizuri ndani ya Yesu Kristo. Hilo ndilo tunalojivunia na ndilo tunalomshukuru Mungu kwamba wamerudi kwa Bwana Yesu na Bwana Yesu ameweza kuwasamehe. Mwaka 2018 hiyo tukapita hapo Mwanza kwenye matukio namna hiyo. Sasa narudi kwenye kiwanja ambacho tulipewa. Kile kiwanja ambacho tulipewa kikawepo kule. Ikafika 2018 mwishoni kabisa, nikaanza kusemeshwa kuja Dar es Salaam kuhubiri Injili. Dar es Salaam nakujaje?
Hapo pale tunapoishi hali ni tete. Tunakujaje kama tumekosa kodi na pale tunafukuzwa, hatuna hata chakula. Dar es Salaam tunakujaje? Hatuna namna ya kuja. Ikabidi tuyaache ya kuja Dar es Salaam. Lakini kila siku nasemeshwa naenda Dar es Salaam, kahubiri Injili Dar es Salaam, kahubiri Injili Dar es Salaam. Nitahubirije Mungu na maisha magumu ya namna hii? Basi nikasikia ndani yangu, kauze kile kiwanja, kahubiri Injili. Nikaenda kwa kumtii Mungu, nikauza kile kiwanja, nikakipiga bei. Akapatikana mnunuzi, akakinunua. Tukaenda tukanunua nguo, hatuna hata nguo. Watoto wangu hawana nguo za kuvaa, mke wangu hana nguo, mimi viatu. Fika wakati wa kuanza kuokota maviatu mtaroni, kwenye mitaro yenye mfereji, yenye maji na maviatu watu wenye uwezo wao wanatupa kwenye mtaro, sisi tunaenda kuokota, ndo tunavaa. Tukaenda tukanunua vinguo nguo na watoto na nini, tukamaliza, tukafanya shopping kidogo, tukaja Dar es Salaam. Tumefika Dar es Salaam tukaanza Injili. Tulipofika Dar es Salaam tukajua maisha yatabadilika. Hii 2019 mwezi wa kwanza.
Muda wote ulikuwa chini ya kanisa gani?
Hapo nilikuwa niko chini ya kanisa la Agape, ambapo ndilo shirika lilokuwepo mchungaji wangu wa kwanza aliyenichunga anaitwa Prosper Vincent Bukoba.
Na kwa nini wao hawakutoa msaada kwa ajili ya Injili na maisha kwa ujumla?
Kabla Amina. Nisemeshe ukweli kwamba maisha ya Injili tunavyoyajua, kila mmoja na changamoto yake. Ni kwamba mchungaji wangu na yeye uchumi, katika habari ya uchumi wa kusapoti watoto wake wa kiroho, kipindi cha alikuwa hajafikia. Alikuwa na uchumi ambao unamtosheleza yeye mwenyewe kama yeye, lakini kusapoti watoto wake kwamba uwe na maisha mazuri, upate nyumba, ujenge kanisa, alikuwa hajafikia. Kwa ilikuwa ni changamoto.
Sawa, baada ya kufika Dar.
Amina. Kwa baada ya kufika Dar, tukajua maisha yatabadilika, yatakuwa mazuri. Tulianza maisha, tukafikia nyumbani. Mimi nyumbani kwetu wazazi wangu wako hapo Kibaha. Kwa nileta familia yangu nikaileta nyumbani hapo Kibaha, nikaipaki pale, ikabidi mimi niingie Dar es Salaam. Nikaja Dar es Salaam nikafikia pale Kisukuru. Kafika kwa mtumishi wa Mungu mmoja, nikapata mahala ambapo nitakuwa najistiri nafanya maombi. Maisha yangu yote namshukuru Mungu kwamba Mungu amenipa neema ya kuwa muombaji. Nikaanza maombi. Mwisho wa siku Roho wa Mungu akanisemesha niendelee na huduma ya Injili. Kaanza huduma ya Injili. Nilipoanza Injili, kwa kweli siwezi kusema kwamba maisha yalibadilika kawa mazuri. Maisha yaliendelea kuwa magumu. Mpaka ilifika wakati nikataka nihamishe familia yangu nikiwa nimepata kasehemu ka kujistiri kuwa mnatokea kwenda kuhubiri Injili mtaani alafu narudi pale. Wakati naenda kuhamisha mke wangu na familia yangu kuwaleta nilipokuwa naishi huku Dar es Salaam ili tupate chumba, nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja yuko hapo Kijitonyama ndiye alitusaidia. Akatusaidia.
Yule mama mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana, Mungu ambariki kabisa. Akatusaidia tukapata kodi ya kuja kupata nyumba. Ile kodi na yenyewe tuliyosaidiwa, tokana na kwamba ndo tulikuwa tunaanza maisha hapo, kuna mahitaji mengi yaliyokuwepo yanahitajika, haikuweza kutusaidia kulipia kodi, kwa sababu tulikuwa na mahitaji mengi mengi, mizunguko mingi, kuama na nini. Ikaisha hapo. Ghafla nikapata mtumishi wa Mungu akawa amenipa chumba kwenye nyumba yake. Tukaenda hapo kujistiri, tukaanza maisha. Lakini maisha tulianza pale yalikuwa ni magumu sana. Hatuna chombo, hatuna chochote, yalikuwa ni magumu sana. Na hapo mambo mengine nikiwa naogopa hata kumwambia ndugu yangu yeyote, kwa sababu ya maumivu tuliokuwa tumepitia, maneno ya watu kwamba kila tunayemwambia anatusema vibaya. Kwa hiyo tukawa tunaona hata ukimwambia ndugu bado atakusema vibaya. Kwa hiyo ikatujengea hofu ndani ya mioyo yetu kwamba tusimwambie hata mtu yeyote, hata kama angeweza kutusaidia. Tukawa tunaona hawezi kutusaidia. Kwa mengi sana tukawa tunayabeba sisi, tunanyamazia sisi, tunaamua kutembea hivyo hivyo, tunatoka barabarani tunaenda kuhubiri Injili, tunasimama barabarani tunahubiri Injili, watu wanaona tuko vizuri, lakini kumbe huku moto ndani unawaka sana. Baada ya kufika pale Kisukuru tumeanza kuhubiri Injili, maisha yakawa magumu. Maisha yalipokuwa magumu, ghafla mke wangu akabeba mimba. Mke wangu amebeba mimba, nikaanza kuwaza matukio yanayopitia tunapokuwa kwenye maisha haya magumu. Tutafanyeje? Mimba hatuwezi kuitoa na hatuwezi kumlaani mtoto akiwa tumboni. Sisi ni watumishi wa Mungu, tutafanya nini? Ilinibidi akili nicheze haraka, nikamwambia mke wangu, tubuni la kufanya. Hapa napo tumeanza kulala njaa na kushinda njaa. Tufanyeje? Kaambia mke wangu, mimi acha kwanza nipumzishe Biblia chini. Nikatafute hela. Nikaenda kuomba vibarua vya kujenga, nilinyimwa. Nikaomba omba vikazi kazi, nilinyimwa. Nikabuni sasa kutengeneza chapati za kutembeza mtaani. Nilianza kuzungusha chapati mwaka 2019 mtaani. Ukiuliza ile Kisukuru nzima, Migombani mpaka kule Chang'ombe, Segerea kote, ukiuliza yule mtumishi anauza chapati za moto moto za 200 200 hadi mtoto ananijua, ili kwamba tusimkosee Mungu. Tulikaa na mke wangu tukaulizana, hivi haya maisha tusipokuwa makini tutamkosea Mungu. Kuiba ni dhambi, kufanya wizi ni kufanya uongo ili upate fedha ni dhambi, fanya magendo ni dhambi. Tufanye nini? Acha tuanze kuuza chapati tusitende dhambi. Tukawa tunaamka usiku wa manane, saa 8 za usiku, tunatengeneza chapati. Nilianza na chapati za shilingi 2000, nikaenda chapati zikawa za mpaka za 30,000. Tengeneza chapati 150 kila siku. Lakini tunaamka saa 8 za usiku, saa 8 kasoro mpaka asubuhi. Kifika asubuhi mimi nabeba ndoo 2 za kilo 10 10 naingia mtaani. Naanza kuzungusha chapati. Nauza moja moja mpaka ziishe. Mke wangu yeye ndo anakaa kwenye moto, mimi nasukuma chapati huku ana mimba. Kwa kweli tunateseka, tunapata shida, yani tukawa tunapata yani shida kubwa sana, shida kubwa sana. Mke wangu sio kwamba akitoka kwenye ule moto na ujauzito wake atakupata maziwa ya kunywa, hayapo, atatoa wapi? Kwa kweli tukawa tunapata shida sana. Mimi naenda Peleka zile chapati huku moyo unauma, nikiwa na maumivu makali. Nakimbizana, nakimbizana. Yaani ukiuliza ile kisukulu yote, hakuna mtu asiyenijua. Watu wanaweza kunitolea ushuhuda, watu wengi wananijua. Mpaka siku moja kuna maaskari polisi ambao yaani watu wakawa walianza kuniomba niwe nawapelekea chapati kituo cha polisi. Watu wengi wananifahamu sana sana sana. Mpaka wananiuliza hizi akili wewe ulipataje hizi akili za kuzungusha chapati? Kwa sababu hapa Tanzania nzima haijawahi kutokea mtu wa kujitoa kuzungusha chapati. Huwa wanazungushaga mandazi na vitumbua na sambusa na karanga, lakini chapati haijawahi kutokea. Ila mimi nikaibuka ndo mtu wa kwanza aliandika historia ya kuzungusha chapati mtaani, tena za 200 200, huko wengine wanauza 300, 250, 500. Mimi nauza 200 200 huko mtaani, nakutana na matusi, kina mama ntilie wananitukana, umetuharibia biashara wewe umefanyeje? Lakini mimi nainamisha kichwa huku najua maumivu niliyabeba. Naenda huku ni mtumishi wa Mungu, nazungusha chapati. Nikitoka huko nimechoka, niko hoi, hata kuomba siwezi, hata kufunga siwezi, kwa sababu nafanya kazi ngumu sana. Ilifika wakati ile kazi ikanishinda. Ikanishindaje? Mke wangu mimba ikakua, ikafika mpaka miezi 7, mke wangu bado anakaa kwenye moto. Nikafika wakati pia mimi nikaanza kuugua kifua, kwa vile ninavyobeba ndoo mbili za lita 10 kila siku, napanda milima na shuka, nakimbia, nakimbizana na muda. Ikishafika saa 4:30 kwenda saa 5 watu hawali chapati tena, waishatoka kwenye mambo ya chai. Kwa hiyo inabidi kufika saa 4 chapati za 30,000 25,000 ziwe zimeisha kila siku. Kwa kifua kikaugua. Nikajikuta mpaka naanza kutoa damu. Nikienda haja kubwa natoa damu tu. Nikaanza kujiuliza, mimi tangu nimekuwepo hata malaria sijawahi kupimwa nikakutwa nina malaria. Sasa leo imekuwaje? Leo nimeanza kuugua ugonjwa ambao hata hujulikani. Nikaanza kuteseka. Ikanibidi nikamwambia mke wangu, mke wangu sasa hapa tumwangalie Mungu. Mimi kazi imenishinda. Angalia hali inayonitokea. Nilianza kumficha mke wangu nisiendelee, simpigishe pressure. Sababu anajua mimi kama nisipotoka ndo mambo yanakuwa magumu, na yeye ni mjamzito. Ilifika wakati nikashindwa. Kaona damu inazidi kuwa kubwa, afu kifua kinauma sana. Nikamwambia mke wangu hali inayonitokea ni na hii, tumwangalie Mungu. Ile kazi ikanishinda, nikaachana nayo. Nilivyoachana nayo ikanibidi nirudi mtaani kuhubiri Injili. Nikachukua Biblia tena nikaanza kwenda. Kituo changu kikubwa nilichokuwa nahubiri Injili ni Macedonia hapo Bonyokwa. Watu wa pale wameniona Injili ambayo nimekuwa nahubiri. Nahubiri nasimama masaa 6, sina mziki, sina chombo cha spika chochote, namtangaza Yesu. Nikimaliza huku nyumbani hamna hata kitu, narudi nyumbani hivyo hivyo. Mke wangu ikafika wakati wa kujifungua, mtoto wa tatu huyo akaenda kujifungua. Sina hata mia, lakini Mungu, ukiwa umesimama na Bwana Yesu hakosi kusababisha muujiza. Mungu akasababisha muujiza, kainua watu tu wachache kama wawili, wakatoa kamsaada. Mke wangu akapata chakula, mke wangu akapata uji, basi akapita pale.
Kwani kwenye ile biashara ya chapati haukupata faida yoyote?
Kwa kweli kwenye ile biashara ya chapati faida ilikuwa inapatikana, lakini tulikuwa tunaweza kukosa cha kuweka kwa sababu moja. Ilikuwa sio siku zote tunaweza kuuza ile biashara ikaisha. Siku nyingine ilikuwa inaweza ikatokea mvua inanyesha kubwa mno ambayo siwezi kwenda nayo. Wakuta umetengeneza chapati za shilingi 30,000 ndo zimejaa. Mvua inanyesha kubwa ambayo huwezi kuipita, na napita siku nyingine kwenye mitaro ya maji, kwa hiyo siwezi kwenda, maji ni mengi sana. Kwa hiyo inabidi zile chapati zinabaki pale, wanagawiwa watu majirani, wanakula.
Wakubeba 10, wakubeba 20, maana hatuwezi kuzila zote. Zinaondoka hivyo na chapati huwezi kuziweka kwamba utazipeleka sokoni watu wazichukue, hapana. Zinaondoka. Kwa hiyo kale ka balance mlikuwa mmekaweka ka 10,000 ako ndo kanaenda kutumika. Na mvua ilikuwa inaweza kunyesha mfululizo kubwa yenye mawe yenye upepo mkali kama wiki nzima. Kwa wiki nzima ikinyesha hivyo huwezi kwenda. Mmeweka ka 10,000 ako ndo mnakala. Kanaisha. Kwa mpaka mke wangu anafika wakati wa kujifungua nilikuwa na shilingi 20,000 ndani ya nyumba. Nikakodi usafiri, pesa ikaisha. Mungu akanitetea, akaniletea watu wakajitoa. Mungu awabariki sana mahala walipo. Mke wangu akajifungua, tukatoka hospitali saa hiyo hiyo. Na ndani ya dakika 30 alikuwa amejifungua, tukarudi nyumbani.
Karuhusiwa siku hiyo hiyo.
Tukaruhusiwa siku hiyo hiyo. Tukarudi nyumbani na kila mmoja akabaki anamshangaa Mungu, anasema isee, tumerudi nyumbani. Changamoto nyingine ikaja, sikuona mtu hata wakuja kumkanda mke wangu. Nikaanza kumkanda mimi mwenyewe. Kanda mimi mwenyewe, nikamwambia mke wangu, tuvumilie, tuliapiana, tumwangalie Bwana Yesu. Kamkanda mimi mwenyewe. Mke wangu akawa vizuri, pamoja na kwamba nilikuja kukuta kwamba kuna makosa tena mengine ambayo nishayafanya kwa sababu sivijui, ananielekeza yeye. Basi tukavuka, tukaendelea. Katika kuendelea ikaja changamoto nyingine ya tulipokuwa tunafanyia huduma ni kanisa la mtu, ambalo hilo kanisa yule mtumishi alikuwa alishaliacha, alienda huko vijijini kufungua huduma. Kwa hiyo tulikuta hamna mtu pala, hamna ibada inaendelea, sisi ndo tukaja kupaamsha huduma, ikarudi pale, watu wakarudi, wakawa wanakuja kufanya ibada. Kwa kweli kazi ya Mungu ikawa inaenda vizuri. Nimempigia mchungaji wangu nikamwambia kazi ya Mungu kwa kweli inaenda vizuri hapa. Mwisho wa siku nilishtukia lile kanisa likauzwa bila hata kututaarifu, na ndo tumeanza tuna muda mrefu. Watu washirika waliopo ni wachanga, hawana hata pesa, wengine ni vijana wanasoma. Ikawa changamoto nyingine. Siwezi kutaja hilo kanisa ni wapi na siwezi kutaja huyo mtumishi wa Mungu ni nani, haitakuwa vizuri. Lakini hali halisi ikawa hivyo kwamba kanisa likauzwa. Ikawa changamoto, tukajiuliza mbona hatujawahi kuona kanisa linauzwa? Lakini baadaye tena kanisa limeuzwa ghafla, tutaenda wapi? Hatuna mahala pa kwenda. Nikaambiwa mimi, wale wanunuzi walionunua akaniambia, wewe na washirika wako kuanzia sasa hivi ninyi mtakuwa chini ya mchungaji anayekuja kuchunga hapa. Lakini mimi siwajui wala wao wanijui. Basi ilinibidi mimi nisiwe na la kuongea, kwa sababu changamoto zishakuwa nyingi na miaka imepita na maumivu yamo ndani ya moyo wangu ni makubwa. Ilinibidi ninyamaze, nikabaki kulia, machozi yakanitoka, kamlilia Mungu. Nikaondoka na watu wakaniambia, mchungaji, kama tutapata mahala pa kwenda sisi hatuwezi kwenda, hatuwezi kubaki hapa. Nikaanza kuhangaika, tafuta ndani ya muda mfupi, tafuta mahala pa kwenda, mahala pa kuweka kanisa pakakosa. Sina hela, na Dar es Salaam hii unaijua, kila kitu ni pesa, upate eneo ni pesa. Kienda kuuliza eneo anakuambia laki kila mwezi. Hiyo laki una miezi kama 6, una kama mwaka hujawahi kukamata laki mkononi ikiwa nzima nzima. Ikaniwia changamoto.
Wale watu wakaondoka, wengine wakahamia makanisa mengine. Nikamwambia nenda tu makanisa mengine, wewe nenda utakaposikia pamekubariki. Lakini wengine hawakubarikiwa na hilo, wakarudi kule kwa shetani. Si nikasema sina la kufanya, lakini bado pamoja na hiyo mimi nikaona kuuisha uhai roho yangu, nikitumia nguvu, nikitumia hasira nitamkosea Mungu. Nikakumbuka lile andiko la Esau anadai haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa hasira, aliikosa kwa ajili ya hasira. Nikasema na mimi nitakosa haki yangu kwa ajili ya hasira. Ikanibidi basi nibaki pale kanisani kwa huyo mnunuzi aliyenunua, na yeye ni mchungaji. Nikabaki kwa unyenyekevu ili nisije nikafa, kwa sababu naona kuzimu kumepania kunimaliza. Nikabaki kwa unyenyekevu pale kwa maumivu. Basi nikabaki na hubiri injili pale, lakini wale wote niliokuwa nao wote walikasirika tu wakaondoka. Mimi ndo nikabaki tu, nikaonekana kama mjinga fulani. Nikabaki na yule mchungaji. Mwisho wa siku nikamwaga yule mchungaji, nikamwambia Mungu akubariki sana. Siku ambazo tumekaa pamoja, pamoja na kwamba yalikuwepo maneno wanasema wananishambulia, inabidi mimi naweza nikawa msaliti, naweza nikachukua kanisa lake, naweza nikafanyeje. Kaambia hapana, sitafanya hivyo, acha niondoke kwa amani. Nikaondoka kwa amani, nikaenda nikaa nimekaa nimejiegesha sehemu kwa mchungaji ambaye nilisikia amani kwake, alikuwa rafiki yangu. Akawa ananitia moyo huyo mchungaji, Mungu ambariki sana, nimtaje, ni mchungaji Godfrey Ndaki, yuko hapo Migombani. Mungu ambariki sana na ibariki huduma yake. Alinitia moyo sana sana, alinifariji. Na yeye maisha yake hayakuwa mazuri kivile, lakini alikuwa faraja kwangu sana na familia yangu. Maneno yake tu yalikuwa faraja kwangu, lakini pia hata kwa sehemu ya kula kwangu alikuwa faraja kwangu. Mungu ambariki sana na ibariki huduma yake. Basi nikaendelea. Mwisho wa siku nikaanza kuona wale wale wananikanyagia, wanakuja, nazuia nisipate eneo lolote katika lile eneo nikafungue huduma. Baadaye mimi nikaanza kuwa naenda mastendi na hubiri injili. Nikamwambia Mungu, basi acha nibaki kuhubiri injili stendi, nayo ni kazi yako, itabaki ni kazi yako, itabaki unatukuzwa. Kama wakiokoka watu wakaenda makanisa mengine, bado jina lako limetukuzwa na bado kazi yako nitakuwa nimeifanya. Kwa hiyo nikawa naenda mastendi na hubiri injili, natoka narudi nyumbani, naenda mabarabarani na hubiri injili, natoka narudi nyumbani, namwaga mke wangu, mke wangu acha niende kumtumikia Mungu. Natembea na miguu, natembea mpaka viatu vinaisha, vinatoboka chini, jasho linanitoka, tunakosa hadi sabuni ya kuoga. Tunaoga bila sabuni, hatuna hata mafuta ya kupaka. Yaani wewe waza kwamba unaoga wiki nzima, unaoga bila sabuni na maji ni ya chumvi, alafu hamna hata baby care 300 imekosa. Unaoga wiki nzima, huna mafuta ya kupaka, huna sabuni, alafu naambiwa kesho nenda kwenye injili. Unajua hapo kwamba jasho linapokutoka lazima utoe harufu fulani. Lakini naenda nasimama kwenye jua. Watu wengi sana wananifahamu, wengi wananifahamu. Ndio maana walifika wakati watu wakaniita kamanda wa Yesu. Wananifahamu. Nasimama kwenye jua kuanzia wakati mwingine nasimama saa 4, sina hata megafoni, nitaitoa wapi? Nahubiri, naongea mpaka nasikia koromeo linataka kutoka, linataka kupasuka. Uzito wa kazi. Nahubiri kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni. Naulizwa maswali najibu.
Naomba, naombea watu. Nikimaliza naondoka nyumbani, sina hata mia. Nabaki kumwambia Bwana Yesu, situmikii pesa, nimejitoa nikutumikia wewe. Na wewe iangalie familia yangu. Nikifika nyumbani nakuta mna hata kokote. Kifika mke wangu anani wao. Kwa kweli Mungu amenipa mke. Sio siri, Mungu amenipa mke. Huyu mwanamke hakutoka kwenye akili zangu wala za kibinadamu. Ni mwanamke aliyetoka kwa Mungu. Maana kwa njia hii tu, maskini huu ilikuwa ni sababu tosha za yeye kusema mimi na wewe basi. Narudi kwetu nitapata mume mwingine niolewe, lakini alikomaa na anampenda Mungu sana. Na niseme kwamba ni Mungu, kama sio Mungu hapana, ilikuwa inatosha yeye kuondoka. Ilikuwa inatosha yeye kurudi kwao akaolewa na mwingine. Lakini hakuondoka. Narudi nyumbani ananiwao. Ananiambia mume wangu karibu. Namwambia nimekaribia mke wangu, lakini najisikia niko hoi, njaa inauma, nitakwenda wapi? Sina chakula, sina pa kwenda kutoa chakula. Aniambia mume wangu ni kweli, tumwangalie Mungu. Tunachukua maji kwenye ndoo tunakunywa, tunasubiri kumwangalia Mungu. Hapo mipango inakuja kichwani mingi. Mke wangu niende nifanye hivi na hivi. Mke wangu ananiuliza hiyo kazi ukienda kuifanya maana yake injili umeacha. Mke wangu niende nifanye hivi na hivi na hivi. Hapana, hapana, watoto watakufa, sisi tutakufa. Ananiuliza mume wangu, ni kweli kabisa, lakini ukienda kufanya hivyo Yesu si utakuwa umemweka chini? Ni kweli. Baadaye narudi huku nyuma, kwa sababu mimi ndo nimebeba mzigo wa familia. Narudi nyuma, namwambia Mungu Baba, nisamee, nihurumie maumivu. Ndio ananifikisha hatua hii. Naanza kukumbuka kisa cha Ayubu. Ayubu aliyoyapitia mpaka mke wake anafika wakati wa kumuuliza, bado unashikamana na Mungu wewe? Kufuru Mungu ukafe, bora ufe. Lakini Biblia inasema kwamba katika yoyote Ayubu hakumwacha Mungu. Ayubu alibaki na Mungu. Na mimi haya yananitia moyo, nikasema kwani Ayubu alipitia haya kwa miaka mingapi? Ni miaka mingi sana. Haijalishi, ipo siku hata sisi tutapita, tutatoka. Kafika wakati nikawa tunajiogopa hadi kwa watu, yani hadi kwa watu, hadi kwa watu, kwenda kwa watu, kukaa na watu mkazungumza, tunaogopa, tukawa tunaogopa, tunashikwa aibu. Tazungumza nini? Yakitokea hata matukio, iwe ni sherehe iwe ni nini, unawaza tutavaa nini? Hadi matukio ya kwenye familia zetu wenyewe tukawa tunajificha, tunajificha, hatuwezi kwenda, hatuna nguo. Wenzetu wanaenda kuvaa vizuri, sisi tutavaa nini? Wakati mwingine inaweza ikatokea ni harusi, wamewapa taarifa, unawaza tunaenda kuvaa nini? Mnavyopauka, mnavyofanana vibaya, njaa. Kumbuka siku moja kuna harusi moja ya kwenye familia ilifanyikaga hapo kwenye ukumbi wa Green Light. Tumeenda pale, nina vinauli vya kutupeleka na kuturudisha 500 500. Kumbe tunaenda kutoka usiku sana, tunafika Segerea, daladala zimeishaisha, bajaji zimeishaisha, tunakuta kuna kigari fulani mtu amekipaki pale anawasubiri wa usiku usiku, asema 1000 moja. Tulikosa 1000, tulitaka kulala pale Segerea. Tunatoka kwenye harusi ya familia.
Akatokea ndugu yangu mmoja na watoka kwenye harusi, ndio akaja kunisaidia pale. Na yule ndugu hamjui Mungu, na siku zote anatuambiaga hiyo, huyo Yesu wenu huyo mnayemwamini huyo, subiri mtakuwa maskini. Siku hii ananilipia nauli mimi na mke wangu, naibika sana, ananisonya kweli kweli. Naibika sana, lakini nikainamisha kichwa nikasema basi nitafanyeje? Sina la kufanya, lakini Yesu atabaki ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.